Mtaka ametoa maagizo hayo mkoani Dodoma mara baada ya kutembelea katika eneo la upandaji miti katika chanzo hicho cha maji ambacho ni chanzo muhimu cha maji mkoani Dodoma, ambapo ameonyesha kutoridhishwa na hali ya upandaji miti katika eneo hilo.
Ni lazima cha kwanza tukilie uongo. Na ndio maana kiasi kunauliza, mnasema imepanda miche 600,000 wapi? Kwa sababu Dodoma ina shule 30. Kila mwaka miche 600,000. Mwaka jana mlitoa vitalu mlitoa miche mingapi? Mwaka jana miche 700,000. Hapana, uongo ni mwingi. Kwa hapa rasi kwenye swala la mazingira lazima tuje very specific. Sasa ninyi ni wasaidizi wa ofisi, sitawaandikia viongozi wenu barua kwa sababu hili eneo ni lazima, na hata siku ile ya hotuba ya mazingira Mheshimiwa Rais alikumbushia alipokuja kupanda hapa akiwa makamu, na miti haikuota. Kwa rais anakuja kupanda miti, wana mna mtu anasema hapo kuna uangalizi. Tukashindwa kulipa bili ya maji. Serious.
Ya kumwagilia miti kwa nini isife?
Serious. Kwa nini mnaomba viongozi kuja kuwapandia miti? Kwa nini mnawaomba? Kama mnajua hamwezi kutunza, kwa nini muombe viongozi waje kwenye mazoezi yenu ya upandaji miti? Kwa hatuwezi kubali. Hatuwezi. Alafu mnataja matakwimu ya uongo, mnatajia viongozi takwimu za uongo. Hapa kuna miche 3,900 mmepanda na 900 ya wapi? Hapana. Hapa utunzaji, nani yuko responsible? Kwa hili hapana. Kwa tutafanya kikao, tutaisha kikao cha wakuu wa taasisi hizi. Ras, wewe ndio mtendaji mkuu wa mkoa, unaandikia watendaji wenzako. Tumeisha kikao na waandikia sababu mbili. Moja ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais alipokumbushia upandaji wa miti Mzakwe na haikuota. Mbili ni maelekezo ya Mheshimiwa Makamu wa Rais wa sasa kwenye zoezi la upandaji miti Mzakwe. Lakini tatu ni utunzaji hafifu na uzingatiaji wa maelekezo ya viongozi, ninyi kama taasisi ambazo mnawajibika kutunza eneo la Mzakwe. Sisi kama mkoa wa Dodoma tuna interest, waitwe waje hapa tukubaliane nani ni nani anafanya nini.
Katibu tawala mkoa wa Dodoma Dr. Fatuma Mganga amesema kuna umuhimu wa uratibu mzuri wa utunzaji wa miti katika chanzo hicho.
Na hii swala la kukosa seriousness. Viongozi wamekuja mara mbili mbili, lakini watu wa bonde bado wako maofisini. Waliokuja kwenye kikao ni wengine, leo ni vijana wengine. Hivi tutafika? Hatuwezi kufika. Lazima tuwe serious watu wa bonde. Hapa mwenye nyumba hapa ni mtu wa bonde. TFS inamsaidia tu kumpa miti na kumpandia. Sasa huyo TFS ndiye aje kutunzia miti? We mwenye nyumba umekaa ofisini? Haiwezekani. Lazima watu wa bonde tubadilike. Hii ni nyumba yetu. Hizo fedha tunalipwa milioni 400. Milioni 400, chukua chanki inayotosheleza uilete hapa mahali ambapo panakupa maji. Maana yake hapa pakikauka maji hutapata milioni 400 tena. Sasa kwani tusichukue bajeti ya kutosha? Kwa baada tu ya muda fulani hii miti kisha kuwa haitamwagiliwa tena. Kwa hiyo hata mtaweza kutumia tena bajeti. Sasa katika hili watu wa bonde tunakuja, kesho anakuja kama makamu wa rais amekuja, hamjashtuka. Leo mkuu wa mkoa anakuja, nani atawashtua ili muweze kutunza hii miti? Hii inasikitisha sana. Tuliweka kikao kikubwa tukawaelekeza, jengeni rais ambayo sio bei ghali, ili askari wenu kule juu awepo aweze kuview eneo lenu lote, muweze kudetect hatari yoyote. Yote haya hamjafanya. Sasa sisi kama viongozi wa mkoa tulishaitisha kikao, tukaelezana mambo mengi, lakini leo tukija mambo ni yale yale. Na leo mnatumwa nyie, kesho kutwa anatumwa wengine. Sasa hatuwezi kufanyia mchezo mambo ya serikali kiasi hiki. Lazima tuwe serious. Sasa watu wa bonde, hebu badilikeni. Siku hiyo tulikuwa na yule mama ambaye ni kiongozi, leo hayupo, sijui kasafiri wapi, mnatumwa nyie wa hydro. Hii ndio matokeo ya kutokuwa serious. Mwisho wa siku haya maji yatakauka. Sasa hii haipendezi.
Alexanda Mboya ni mhifadhi misitu kutoka wakala wa misitu nchini TFS amebainisha changamoto zinazosababisha miti iliyopandwa kutostawi katika eneo hilo.
Kwa hiyo pia tumejifunza kwamba miti inayotakiwa hapa ni miti ya asili kama migunga na mingine inayofanana na hiyo. Na ndio sababu wiki mbili zilizopita upande wa kule 90% tumepanda migunga. Kwa hiyo tunakiri kwamba na sisi tunakuwa tunajifunza. Na nimechukua sana ushauri waliosema wenyeji. Unajua pamoja na utafiti unatokana na wenyeji pia, kwa uzoefu wa wenyeji.
Na ndicho ambacho tunakuwa tunakifanya pia, tunaheshimu sana uzoefu wao.
Nao baadhi ya wananchi wakashauri miti ya kupanda katika eneo hilo.
Hii mbuga hii inataka mti unayefanana na hii. Unasikia? Nani huyu Mlumba, nani anafahamu? Mlumba, Mlumba, Mnoko, Mkambara. Hii ndio nataka ifanyike hiki. Na ikikataa lazima tafuta udongo mwingine wachanganye kama CDA wanavyofanya pale. Maanake lazima wapime kwanza hii miti midogo, sio wanaipanda tu mti mradi. Udongo unaweza kuchanganywa, kama nakataa nachanganya na udongo mwingine, hii inaweza kukubali.
Benedict Msungu, Daily News Digital, Dodoma.